Ni wazi kwamba wakati huu tulionao, simu imekuwa ni jambo muhimu sana na imekuwa ni ngumu sana kuikwepa, kwa kuwa kifaa hichi muhimu kimerahisisha sana mawasiliano na kuyafanya maisha yetu kuwa rahisi. Lakini kabla ya uwepo wa simu janja tunazotumia leo hii, kulikuwa na mapinduzi mbalimbali ya kifaa hichi muhimu. Naomba nikupitishe toka ugunduzi wa simu ya kwanza hadi leo tupo na simu janja. Karibu. Simu ya kwanza kabisa iligunduliwa mnamo Machi 3, 1876 na mtu aliyefahamika kwa jina la Alexander Graham Bell. Ikawa ni mwanzo wa watu kuweza kuwasiliana bila kuwa karibu. Mgunduzi huyu wa simu ana historia nzuri sana. Ukitaka kuijua historia yake, nimeifanya, unaweza ukaiangalia katika chaneli yangu. Mwaka 1892 ndipo simu ya kwanza ya mezani ilipogunduliwa. Tukija hadi mwaka 1905 Machi 31 ndipo iligunduliwa simu ya kwanza yenye buttons 11 na mtu aliyeitwa Almon Strowger. Kwa kuwa mawasiliano ni kitu muhimu sana, kulikuwa na umuhimu wa mawasiliano ya simu kuvuka mipaka ya nchi. Ndipo mwaka 1915 Machi 10 simu ya kwanza iliyoitwa The Transcontinental Telephone, ambapo simu hii iliwezesha mawasiliano kutoka bahari ya Atlantic mpaka pwani ya magharibi. Ilipofika Septemba 5 mwaka 1924 ndipo zilikuja simu ambazo ili kupiga ulitakiwa ubonyeze namba kwa kuzungusha ili kukamilisha namba unaohitaji kuipiga. Kulipitia maboresho mbalimbali ya simu hizo za mezani na zilikuja nyingi sana, kwa kuwa hata huku kwetu Tanzania kulikuwa na simu za mezani za majumbani ambazo watu walikuwa wakilipia ili kupata huduma hiyo. Ilikuwa ikiendeshwa na kampuni ya TTCL ya serikali ambayo hata leo hii bado ipo. Lakini zama hizo zilipita na ndipo mwanzoni mwa miaka ya 1980 dunia ilishuhudia uwepo wa simu za mkononi, ambapo ilikuwa ni mwanzo wa watu kutembea na simu zao na kisha kuwasiliana popote walipo. Januari 1 mwaka 1983, kampuni ya Motorola ilitoa simu ya kwanza ya mkononi aina ya Motorola Dynatac F8X. Simu hii ilikuwa na antena ndefu kwa ajili ya kusoma mtandao, na ili kuijaza betri la simu hii ulitakiwa usubiri masaa 10 ndipo lijae, na ilikuwa na uzito wa gramu 790 ambapo ni zaidi ya nusu kilo. Lakini pia simu hii ilikuwa na urefu uliofikia inchi 10. Japokuwa simu hiyo aina ya Motorola Dynatac ilikuwa ndiyo simu ya kwanza kubebeka mkononi, lakini haikuweza kubebeka mfukoni kutokana na uzito wake. Ndipo Motorola kwa mara nyingine tena mwaka 1996 Januari 2 wakaleta simu aina ya Motorola StarTAC ambayo hii ilikuwa ni ndogo zaidi ukilinganisha na ile Motorola Dynatac ambayo hii ilikuwa ni ndogo kwa umbo na nyepesi zaidi, na hivyo kuifanya iwe rahisi kubebeka mfukoni. Lakini pia ilikuwa na antena fupi, beti lililojaa kwa muda mfupi ukilinganisha na Motorola Dynatac F8X. Mwanzoni simu za mkononi zilihitaji antena ya nje ili kushika mtandao, lakini hilo likawa ni jambo la kale, kwani ilipofika Januari 3 mwaka 1996 kampuni ya Toshiba ilitoa simu aina ya Toshiba TCP F6, simu ya kwanza kuwa na antena ya ndani kwa ajili ya kunasa mawimbi ya mtandao. Miaka miwili baadaye, mwaka 1998, kampuni ya simu ya Nokia ilianza kutoa simu zake zilizoleta mapinduzi katika utengenezaji wa simu. Kwa kuwa simu hizo ndizo simu za kwanza kuwa na uwezo wa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, yaani SMS, mito ya simu yaani ringtones, bila kusahau gemu maarufu la nyoka. Najua unalifahamu vizuri. Mwaka 1999 dunia ilishuhudia kuwepo kwa kamera katika simu. Ni simu ambayo ilikuwa ina kamera ya mbele. Simu hiyo ilizinduliwa kule Japan, iliyopewa jina la Kyocera Visio Phone VP 210.
Lakini pia simu hiyo iliwekewa uwezo wa GPS na iliweza kupiga picha hadi picha 20 na kuzituma kwa njia ya email. Mwaka 2000 dunia ilishuhudia pia simu ambayo ilikuwa ni simu ya kwanza kuwa na kamera nyuma. Ni kampuni kutoka Japan, na simu hiyo ilipewa jina la JSH04 ambayo ilikuwa na uwezo zaidi wa kutuma picha haraka kupitia mtandao. Mwaka 2001 teknolojia ya 3G iliwekwa katika simu na dunia ikashuhudia kukua na kupanuka kwa huduma ya internet katika simu ambayo ilikuwa ni ya kasi zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma. Mwaka 2007 CEO wa Apple aliyekuwa anaitwa Steve Jobs alizindua simu ya kwanza ya iPhone. Steve Jobs aliita iPhone ya kwanza simu ya mapinduzi na simu ya maajabu. Simu hiyo ni moja kati ya simu za kwanza kuwa na touchscreen, yaani teknolojia inayomruhusu mtumiaji wa simu kutumia simu yake kwa kugusa kioo cha simu yake na simu ikafanya kazi. Lakini pia simu hiyo ilikuwa na GPS, ilikuwa ina kamera, ilikuwa na iPod na pia ilikuwa ina mtandao wa internet. Uzuri na uwezo wa simu hiyo ulifanya Apple kuuza simu zaidi ya milioni 1.4 ndani ya miezi 6 tangu kuzinduliwa kwake. Mwaka 2008 Android ya kwanza ilizinduliwa na ilikuwa inaitwa T-Mobile G1 au HTC Dream. Simu hii ambayo ndiyo simu ya kwanza yenye mfumo wa Android ilikuwa na sifa zifuatazo. Moja, ilikuwa ina touch screen, teknolojia inayomruhusu mtumiaji wa simu kutumia simu yake kwa kugusa kioo cha simu. Lakini pia ilikuwa ina buttons au keyboard inayofanania na keyboard za kompyuta tunazotumia leo hii, inayojulikana kwa jina maarufu kama QWERTY keyboard. Mwaka 2009 kampuni kutoka Sweden ikaileta teknolojia ya 4G ambayo teknolojia hii iliwawezesha watumiaji wa internet, hasa watumiaji wa simu, kuenjoy speed ya internet ambayo ilikuwa ni mara 10 zaidi ya speed ya internet ya mfumo uliopita, mfumo wa 3G. Miaka ya hivi karibuni kuna teknolojia mpya ya 5G. Teknolojia hii ni teknolojia ambayo inamwezesha mtumiaji wa simu kuenjoy speed ya internet ambayo ina kasi zaidi, na hivyo kumfanya mtumiaji wa simu au mtumiaji wa internet kutumia muda mchache kupakua ama kudownload vitu kutoka kwenye internet. Na huu ndio mwisho wa video yetu ya leo. Kama umeipenda video hii, bonyeza alama ya like, na kama hujaipenda pia bonyeza hiyo hiyo alama ya like. Lakini cha muhimu na cha mwisho, usisahau kusubscribe chaneli hii. Asante.